Msanii wa muziki wa kizazi kipya Suma Mnazaleti ameendelea kuzungumza kile ambacho anaamini kwamba ni kitu sahihi kwa upande wake, na utakumbuka kwamba amekuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa akitoa mitazamo yake kwa wasanii mbalimbali, namna ambavyo amekuwa akiwaona na mienendo yao ilivyo kwa kipindi cha hivi sasa. Amekuwa akitumia jukwaa lake la Instagram kuhakikisha kwamba anafikisha ujumbe wake na kile ambacho anakuwa anakiwaza kwa wakati huo, na hii ameandika pia kwenye akaunti yake Instagram. Sasa hii ameandika kuhusiana na Harmonize, namna ambavyo anamuona sasa hivi ni kama umaarufu wake umepungua kwa asilimia hizo ambazo yeye binafsi amezitaja na kusema kwamba anatakiwa afanye jitihada zingine tena kuona ni namna gani pia ambavyo anaweza akapanda zaidi. Sasa kupitia kwenye akaunti yake Instagram ameandika kwamba unachotakiwa kujua ni kuwa umaarufu wa Konde Boy umeshuka kwa asilimia 40 sasa hivi. Kama unawachukua Konde na Mbosso unawapeleka sehemu, watu watafurahi kumuona Mbosso kuliko Zee la Chitoholi. Mwana anahitaji new strategic haraka sana, hizi za kupostiwa na madem kalala zishakuwa 4. Hicho ndo kitu ambacho Suma Mnazaleti amekiandika kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram akisema kwamba kitendo cha Harmonize kutegemea kupostiwa na wanawake na zile kiki za hapa na pale, anadhani pengine sio kitu sahihi kabisa, kitu ambacho kimepelekea mpaka pia sasa hivi amepoteza mvuto. Hivyo atafute namna nyingine ambayo inaweza ikamsaidia ili pia aweze kufika mbali zaidi ya hapa ambapo alipo na umaarufu wake pia uendelee kubaki pale pale. Je, unadhani ni kweli kati ya Mbosso na Harmonize ukiwapeleka sehemu watu watafurahi zaidi kumuona Mbosso kuliko kumuona Harmonize? Basi usiache na tuandikie kupitia kwenye akaunti yetu ya Instagram hapo sehemu ya comment mtazamo wako na kile ambacho unakifikiria, lakini pia usiache kusubscribe ili pia tuweze kupata notification kila story ambayo inakuwa inawekwa hapa.